Naitwa Selemani Emanueli Tanganyika. Hapa tunazungumzia mpaka kati ya kijiji na TFS. Mpaka wa kwanza kabisa kati ya kijiji na hifadhi ulikuwa Luika, sehemu moja inaitwa na Mtambalala, ambao iko mpaka katika ramani ya kwanza kabisa aliyoiacha mkoloni. Huo ndio ulikuwa mpaka halisi, ambao kwa kifupi katika ile ramani imeandikwa T Lala. Sasa cha ajabu, ulisogezwa sogezwa ule mpaka kutoka na Mtambalala ambao kwa kifupi ni T Lala, ukaja mpaka nyuma ya milima ya Irunga kwenye barabara ya mkoloni inayoingia Luika. Hatimaye bila kuelewa nini kinachoendelea wala bila kushirikishwa wananchi wa kijiji cha Saza, mpaka ulisogezwa tena mpaka kufikia jirani kabisa na kijiji cha Saza. Sasa sijui serikali iliamua namna gani, kwa sababu ilipo kampuni ya Shanta na mnara wa Vodacom uko pale pale ambao mapato ya ule mnara yalikuwa yanaingia kijijini. Hatimaye serikali ya wilaya ya Chunya ikaamua kubadili mfumo, kuleta ule mpaka ionekane kwamba hili ni eneo la hifadhi na kampuni ya Shanta ionekane iko ndani ya hifadhi, ili kijiji kisifaidike chochote kutoka kwenye kampuni ya Shanta na katika msitu wake halali ambao ulikuwa unaitwa Patamera Forest. Ombi letu, tunaiomba serikali itusaidie kupitia uongozi wa juu kama alivyotamka Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba maeneo ambayo yana machimbo na hayana uhifadhi wa aina yoyote na dhahabu zipo, basi waachiwe wananchi waendelee kufanya kazi za machimbo katika hilo eneo.
Okay. Kwa majina naitwa Mapambano Mwakagire, ni mkazi wa Saza, ni mchimbaji. Kwenye kata yetu ya Saza, changamoto kubwa tuliyokuwa nayo ni eneo la kufanyia kazi. Hatujajua mchakato ambao ulitumika na serikali kuifanya ile kuwa hifadhi, kwa sababu tunapokwenda kuuliza kwenye serikali za vijiji na halmashauri hiyo watuambie ni lini ili eneo lilifanywa kuwa hifadhi, hatupate majibu yaliyokuwa sahihi. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto hiyo kwa muda mrefu sana. Tumepaza sauti, tumeongea na mheshimiwa diwani aliyepita mwaka 2015-20, tumeongea na mbunge wetu Mlugo, lakini bado hatujaona kwamba kuna jitihada zozote ambazo zinafanyika serikalini, kwa maana ya kwamba halmashauri, lakini pia hata huko juu hatujaona kitu ambacho kinafanyika, kwa sababu bado tunaendelea kupata adha. Tukienda kufanya kazi kule, kuna ambao wanapigwa, kina mama pia, kuna kesi tofauti tofauti ambazo wanakutana nazo, na wengine tunaisha kukimbia tu. Basi siku ukiona kama wameshakuja, wanapoanza kuadhibu sehemu nyingine, wewe unakimbia unaondoka. Na ni hivi karibuni, tuna wiki moja tulikuwa tumejichanga sisi wananchi, kwa maana ya kwamba twende tukaonane na waziri wa maliasili na utalii ili tuweze kuzungumza naye juu ya mchakato wa hii hifadhi ya Patamela. Mbunge alituambia kwamba kabla tujaenda kwa waziri tuonane naye yeye, na kweli tulifanya hivyo, tumeonana na mbunge. Mbunge alichojibu ni kwamba kama ni ishu ya makazi, kuna eneo ambalo serikali imetenga kwa ajili ya watu kwenda kuishi huko. Kwa hiyo kama ni ishu ya viwanja vya kuchimba, kuna eneo ambalo pia serikali imetenga huko Mbangala. Sisi dhamira yetu ya kwenda kuonana na waziri inabaki kuwa pale pale, kwa sababu sisi tunachokitaka ni suluhu ipatikane. Lile eneo ambalo kwa sasa tunahitaji kwenda kulifanyia kazi, na tunaposema kwenda kulifanyia kazi, na ujue hii kazi ya uchimbaji wa madini inafanya na watu wengi sana. Kuna watu ambao umri wao umeshatupa mikono, wazee, kuna akina mama, ndio hao wanaokwenda kufanya kazi kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo sisi ombi letu kwa serikali ni kwamba ili eneo lirudishwe kwenye mpaka wake wa asili.
Uliokuwepo nyuma kabisa ya milima, ili sasa wananchi wa vijiji vya Patamela, kijiji cha Saza na Miembeni waweze kunufaika na rasilimali iliyopo katika maeneo haya ya kwenye msitu huo.
Okay. Kwa jina naitwa Philipo Patrick Mirambo, ni mwenyekiti wa halmashauri na serikali ya kijiji cha Saza. Ninachokielewa juu ya swala la mipaka ya hifadhi ya msitu wa Patamela ambavyo nilirithi kutoka kwa wananchi baada ya kuchaguliwa ni kwamba hapo nyuma kabla ya mwaka 1992 mpaka wa hifadhi ya msitu wa Patamela ulikuwa nyuma ya milima ya Ilunga. Kwa hiyo umekuwepo mgogoro wa wananchi kuomba mpaka huo urudi nyuma ya milima ya Ilunga kule ulikokuwa awali. Kwani eneo hili ambalo mpaka huu umekuja kwa kulikumbatia ni eneo ambalo lilikuwa likitumiwa na wananchi kwa ajili ya shughuli za kilimo, ufugaji na uchimbaji mdogo wa madini.
Ndio.
Na uchimbaji mdogo wa madini. Ndio maana ilipofika wakati wa mkutano wa hadhara, mkutano mkuu wa wananchi tarehe 13 Agosti, mkutano wangu wa kwanza wa kukaa na wananchi, walizungumzia swala la huu mpaka na wakaazimia kwamba ipelekwe barua ya maombi kwenye Mali ya Asili kitengo cha TFS ili waweze kurudisha ule mpaka nyuma ya milima ya Ilunga kule ulikokuwepo awali, ili eneo hilo libaki likitumiwa na wananchi kwa ajili ya shughuli za kilimo, ufugaji na uchimbaji mdogo wa madini. Ndio maana wakati wa ufuatiliaji sasa tuliandika barua pamoja na wananchi ili iende Maliasili, Wizara ya Maliasili na Utalii, tuweze kuomba mpaka huo urudishwe nyuma kule ulikokuwepo awali. Kwa kutekeleza hilo, tuliwasiliana na Mheshimiwa mbunge bungeni, tukampigia simu kwamba tunaomba awe mwenyeji wetu kwa ajili ya kwenda Wizara ya Maliasili na Utalii kitengo cha misitu ili kuweza kupeleka ombi letu hili la wananchi ambalo liliazimiwa tarehe 13 mwezi wa 8 2020. Mbunge alishauri kwamba kwa sasa yuko jimboni, hata kuwepo bungeni. Kumbe sasa aliomba tuwasiliane naye ili tumueleze kwa kina hii azima yetu ya kwenda Wizara ya Madini, Wizara ya Maliasili kupeleka hilo ombi letu. Na kweli tulikwenda tukaonana naye ofisini kwake, akalipokea ombi letu, lakini akatushauri kwamba angeomba kwamba anavyokwenda bungeni akaliwasilishe yeye, akaone mazingira yake yakoje, kama tutahitajika kwenda sisi moja kwa moja bungeni nani Wizara ya Maliasili na Utalii kuweza kuwasilisha ombi letu, au ataliwasilisha yeye mwenyewe likapatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo ndicho tunachosubiri. Baada ya mbunge kurudi bungeni, atatupatia mrejesho kwamba kama itahitajika sisi wenyewe twende au yeye mwenyewe ataliwasilisha, na aliahidi kuturejeshea majibu mwezi Juni atakaporudi kwenye mkutano wa hadhara.